Turi waamuzi sita ndani ya dimba, wale wa akiba katika goli la kaskazini na kusini yupo Abubakar Mturo, lakini pia Ramadhani Kayoko, na mpambano umeshaanza. Hujambo Dar es Salaam, hujambo Tanzania, mambo vipi ulimwengu wote wa soka? Ni Benjamin Mkapa Stadium, Dar es Salaam, jiji la maji chumvi, dabi ya Kariakoo. Oh, wanaume wawili ndani ya uwanja sasa, na Yanga wanaanza mipango mapema tu. Faridi Musa Malik anajaribu kuingiza ndani cross ile, ameitumbukiza pale, hakuna kitu. Ameanza kwa presha Yanga. Mimi ni Baraka Mpenja, BM sauti ya radi, niko na James Samuel, John Rafe Boko. Nao Simba anataka kujibu mapigo sasa, anajaribu kuficha mpira ule ama mali mguuni. John Bocco Zimbwe anamtafuta Jonas Gerard Mkude, Shomari Kapombe, zile draft zimekwama. Mechi imeanza kwa presha kwa timu zote mbili, ndo kwanza dakika ya kwanza.
Yanga walianza kwa shambulizi, Simba wakalizima, wakaja na wao.
Unaweza ukasema mechi ya mwisho ya kombe la shirikisho la Azam Sports Federation Cup, mechi kama ilikuwa iko ya upande mmoja, Simba wakiwa bora sana dhidi ya Yanga na wakishinda mabao 4-1. Leo mzani utakuwaje? Dakika 15 zinaweza zikatupa picha kwanza ya awal katika mchezo. Faridi Musa Malik anachia pasi tamu, pass carpet ile, Ditram Adrian Nchimbi, Zimbwe Junior anautoa nje, wanatakiwa warushe wananchi. Yanga wamesharusha haraka. Mukoko Tonombe TOD, mwalimu teacher anajaribu kuichomeka pasa na katiwa umeme. Mzamiru Yassin wameunasa wananchi tena. Kibwana Shomari piga stara tako ile, wanarusha Yanga. Pressing ya Yanga imekuwa ni kubwa sana katika dakika za mwanzo hizi. Acha tuendelee kushuhudia mpambano huu. Kibwana Shomari weka ndani huku kwenda kwa goalkeeper Aishi Salum Manula. Bwana Mbungi imeanza kwa kasi bwana hii.
Mechi iliyopita Yanga walipumzisha takriban wachezaji 9 wa kikosi cha kwanza. Leo hii wote wapo full mkoko, na nguvu walioanza nayo inaweza ikawa inadhihirisha tamanio la wao kuhitaji kushinda. Mipira ya cross miwili kutokea upande wa kushoto ishaingia kwenye boksi la Simba, mmoja ameclear Joash Onyango na mmoja umepita ukaokolewa na Shabalala.
Faridi Musa amechezewa foul, mwamuzi asema ni free kick. Leo kazi ipo. Ule usiku wa deni ambao mlikuwa mnausema umeshafika sasa.
Madhambi yaliyofanywa eneo la katikati yamewapa faida Yanga.
Mpambano wa watani wa jadi huu, Shomari Kapombe, Serge Pascal Wawa, Joash Onyango, Triple C Chama Clatous, Zimbwe Junior anamwekea tena Triple C John Bocco Chama. Yanga wako katika nafasi yao. Jonas Gerard Mkude, Shomari Kapombe, Wawa Seji, Shomari Salum Kapombe. Simba anagonga draft ile, wamepoteza umiliki ule. Luis Jose Miquissone, John Rafe Boko anakia Mzamiru Yassin na Stan. Luis Jose Miquissone anapoteza mali ile. Yasin Faridi Musa Malik, driving nzuri kwake, kuna mtu anataka kutapika nyongo pale, lakini Simba amechukua mali. Joash Onyango, Mzamiru Yassin anaweka pembeni kule sasa. Zimbwe Junior anamwekea fundi wa kandanda MVP wa VPL Chama, Chama tena naiomba. Faridi Musa anapambana bado, mali iko kwa Simba. Clatous Chota Chama, nipe nikupe Chama tena. Ditram Chimba amesogea nyuma kuzima moto wa Simba ule.
Zilipigwa pasi wakitafuta jambo lao Simba. Lali Bwalya akashindwa kucontrol mpira ukaenda nje. Seleman Matola pamoja Steven van der Broek, videvu bado vinawasha.
TK Master Tuisila Kisinda, nice driving, achia pasi nzuri sasa. Sapong anaangalia laini iko wapi. Ditram weka pembeni kwa Faridi Musa. Faridi weka tako nzuri tamu ya viwango ile Shomari Kapombe yule. Jonas ameiba mali. Simba wanapepea tu. Metacha Boniface Mnata Double M Lamine Moro captain akielekeza kitu Wawa Jonas Gerard Mkude Bwalya Mzamiru Yasin Said anaweka pembeni huku sasa Luis Jose Miquissone acha kiunzi kile. Jose Miquissone lazimisha ndani kule. Bakari Nondo Mwamnyeto, ulinzi mzuri kwake. Ni nafasi kwa Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa VPL. John Raphael Boka anaficha mali. Faridi Musa cheza maridadi kwelikweli, anakiwa mzee wa turbo. Ditram Nchimbi yena Sapong, mawasiliano si mazuri. Cheza goalkeeper sasa Aishi Salum Manula. Dakika 7 tamu hizi. James Samuel
Anayeshambuliwa anazima shambulizi na anaanza kuyajenga mashambulizi. Ndicho ambacho kinatokea. Ile burudani tarajiwa ndio hipo mpaka sasa, tukiwa tunazitafuta kumi za kwanza. Simba kama kawaida yao linapigwa na linamwagwa. Yanga wanazima na wanajaribu kufika kwenye eneo la Simba kwa kasi.
Yasin Salum Mustafa, rasta zinapepea namna hii, anaangalia break iko wapi. Faisal Salum, Farid Bakari Nondo Mwamnyeto anajaribu kuswitch sasa kwa TK Master. Tuisila Kisinda anaibembeleza, weka back pass. Mukoko Tonombe Mwalimu Farid Mussa, Mukoko Tonombe, Kibwana Shomari, TK Master. Yanga anajaribu kucheza pira carpet, wamepoteza mali, lakini mwamuzi anasema ni foul.
Kibwana Shomari alipanda kusaidia mashambulizi wakati anaenda. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba Chama alifanya madhambi.
Katika nafasi ya TK Master, mimina cross ndani huku, cheza Shomari Kapombe anachukua tena Ditram, walishapoteza mali. Mzamiru Yasin wanakatiwa umeme. Faisal Salem nice switching kwa TK Master. Tuisila Kisinda njoo hapa kama kutamweka mpira ule nje. Zimbwe Junior ambia kaka, baiskeli haiwezi kuwa chuma, itakuwa ya mabua tu hapa. Ni nafasi kwa wananchi. TK Master yuko pale. Tuisila Kisinda weka ndani kule. Ni kona kwa wananchi. Yanga wameanza moto. Cedric Kaze na Juma Mwambusi wakiangalia kona fupi. TK Master, Faridi Musa, Faridi Musa, kona nyingine. Wananchi wako moto moto moto, wanawasha kweli kweli. Dakika 9 za dabi ya Kariakoo. Farid Mussa Malik,
Blocking nzuri ya Joshua Onyango mara ya pili. Kona fupi imeenda kuzaa kona pacha kwa upande wa Yanga.
inamiminwa ndani kule Shomari, kona nyingine ya tatu. Presha kubwa, Cedric Kaze anaelekeza bila shaka, anawapa mkakati Faridi Musa.
Hapa Yanga wana miss Carlinhos.
Faridi Musa jaribu kuweka ndani kule, Aisha anapangua. Luis Jose Miquissone anawekea Chama na kati wa umeme. Simba anawasha generator.
Talib Walia, soft touch, oh nice, nice. Shomari Kapombe sasa inaweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio. Chama Clatous, mwamuzi anasema ni foul.
Ilikuwa inapigwa engo zile na pasi ya kumtafuta mtu aingie kwenye penalty box. Shomari Kapombe ameenda chini na Lamine Moro ameenda chini. Madhambi yamefanywa na Lamine Moro akizuia eneo lake lisipate madhara, na faida inaenda kuwa kwa Simba. Simba lizima shambulizi wakati wanaenda. Lamine Moro aliingia kwenye njia akamzuia Shomari Kapombe, na tafsiri ni madhambi yenye faida kwa upande wa Simba.
Dakika 11 sasa, kali nzito za dabi ya Kariakoo. Shomari Kapombe fouls 1-2, Simba akicheza moja zaidi ya Yanga, wenyeji wa mpambano huu mzunguko wa kwanza wa Vodacom Premier League. Chama Bwalya, Luis Jose Miquissone, nani anaichukua free kick hii? Acha tushuhudie.
Mchezo dhidi ya Gwambina ncha 18 hapo hapo. Mohamed Bakaka alifanya kazi ya ziada kuzuia mipira ya hatari ambayo ilikuwa inapigwa na Luis Miquissone.
Tazama hii, watani wa jadi, presha juu, wanafanya nini Simba? Bwalya anajaribu kuweka ndani kule, Yanga wanabeba transformer sikukata umeme. TK Master anachanja mbuga, weka pasi carpet marumaru ile. Farid Mussa anaangalia, weka pasi Busat, wanapoteza lakini bado Kibwana Shomari anawekewa pembeni huku sasa. Michael Sarpong anajaribu kuikefu ndani huku, kuna mpira ulitumbukizwa eneo la hatari sana ile. James
Alikuwa anatafuta Ditram Nchimbi, lakini Serge Pascal wao akakaa vizuri akaondosha hatari ile wakati ikianguka kama second ball, na hii hapa ndio ilikuwa inatafutwa. Ni Joshua Onyango kwa mara ya tatu anacheza mpira ndani ya sita, na madhambi ya Tuisila Kisinda akitaka kupiga shuti lile, lakini wanasema courage ya Muzamiri Yasin ameweka kichwa kwa maana ya kwamba amehatarisha maisha yake kwa ajili ya timu na amefanikiwa kumwin mwamuzi, amepata foul. Alikuwa anataka kutandika, lakini angalia namna ambavyo alienda kuweka kichwa. Mzamiru Yasin nampa sifa, anajitoa mwanga.
Luis Jose Miquissone, Miquissone Zimbwe Junior, Miquissone tena Jonas Gerard Mkude, Chama Mkude anamwaga maua pembeni sasa. Zimbwe Junior, what a control! Zimbwe Junior anachanja mbuga katikati ya wili. Zimbwe Junior jaribu kuweka ndani kule, anazimiwa. Lamine Moro captain aliondoka vyema kwelikweli. Mohamed Hussein Zimbwe Junior, tazama hii,
Liwacha wawili akaforce kuingia eneo la hatari, lakini Lamine Moro waziri wa ulinzi akawepo pale, amelala tako, ametoa mpira lakini bado anaugulia maumivu. Hii ni nyota ambayo inacheza Yanga, lakini kwa mara ya kwanza jicho lao lilianguka kwa Simba, akafanya majaribio akaona si kitu.
weka kona ndani kule. TK Master Ditram alikuwa anapambana kwelikweli. Yasin Salum Mustafa, Faisal Salum Feitoto, Mwalimu Kokotonombe, Feitoto Ajikiji Tototo anaweka pembeni sasa. Yasin Salum Feitoto, Simba anachukua mali. Mzamiru Yasin anakiwa tena, Mzamiru Yasin anamwaga maua waridi yale. Chama Clatous, ngoma inapotea sasa, ni counter attack. Ditram Nchimbi anamwekea katika nafasi Michael Sarpong, anampindua Wawa, Sarpong pasi nzuri, nafasi TK Master. Oh, Aishi Salum Manula ambia brother, sifungwi hivi, yuko chini.
Tuisila Kisinda, TK Master inaweza ikamsubiri muda mrefu sana kupata. Ilikuwa ni Ditram Nchimbi amedrive akaiweka kwa Michael Sarpong, lakini Yanga wanaingia kwa kasi ndogo sana eneo la hatari. Angalia, anapindua mtu Farid Mussa Maliki, yeye na mpira akaukosa. Tuisila Kisinda akapiga, lakini Aishi Manula ashaenda kubana engo. Farid Mussa Maliki ndo nafasi ameichezea ile, lakini Tuisila Kisinda wakati anajaribu kutaka kumalizia hivi akajikuta amemgusa Aishi Manula na tayari yuko pale mwamuzi akiwapa faida Simba
TK Master kwa mara ya kwanza akipambana ndani ya dabi ya Kariakoo. Bila shaka amemwambia ni mechi ya ujiko, na nafasi kama hizo unatakiwa kutoka na ujiko. Chama Clatous katika dakika hizi 16 mambo amekuwa ni mazito. Lamine Moro anafunga pale, bila shaka ule mkuu ulishakshak kapteni huyu
wakati analala kuondosha ile shot on target moja ya kwanza kwenye mchezo wakiifanya Yanga, na Aishi Manula anakaa vizuri, ile piga piga tu utaokota chochote haipo tena. Tafsiri ya kwa nini amerejea katika milingoti ile miwili.
Zimbwe Joash Onyango Cheng Jonas Gerard Mkude anawekea Serge Pascal Wawa Sultan Shomari Kapombe Chama Clatous weka pasi tamu, maua mazuri yale, analala Lamine Moro, anaonekana kuchechemea kiasi hivi. Lamine Moro kunja sura ile, captain anataka kuonesha ile tafsiri ya kupigana mpaka mwisho. Mwamuzi Abdallah Mwinyi mkuu anasema warushe wananchi. Yanga dakika 17 za mzani sawa, mechi iko kote kote. Yanga akipoteza nafasi muhimu sana ile shot on target ya TK Master. Zimbwe Junior anakia Luis Jose Miquissone, Miquissone Konde Boy Chinga Kimsumbiji anampindua tu Faisal. John Raphael Bocco amepoteza mali ile. Simba wanachukua tena Mzamiru Yassin Said Rally Bwalya soft touch. Oh! Mwamuzi asema ni foul, free kick ielekezwe Yanga, wenyeji wa mchezo.
Kienda vibaya unaweza ukaaibika. Huyu ni Larry Bwalya, nyota wa zamani wa Power Dynamos pale Zambia, msimu huu akiwatumikia wekundu wa Msimbazi. Lunya Simba, mpira mwingine wa adhabu nje ya 18. Madhambi Yanga wakiyafanya mara tatu, Simba wameyafanya mara mbili.
Atacheza nani? Mwenye macho ambiwi tazama. Yuko Serge Pascal wa Sultan, alifunga goli kwa free kick dhidi ya Gwambina, alisetiwa tu pala akaachia mkwaju wa moto kweli kweli. Anataka kujaribu Serge Pascal Wawa, piga juu ya lango, ndevu zinapepea tu. Sultan Serge Pascal, ndevu Wawa. Siven anaelewa haelewi, wamo hawamo.
Amesimama mpaka hivi sasa akiangalia timu yake namna ambavyo inajenga yale mashambulizi. Bado kasi ya Simba haijawa vile ambavyo wengi wamekuwa wakizoea. Ameanza mechi kwa tempo ya chini.
Ditram Sarpong anataka kupita katikati, anaonyesha ubuyu sasa, striker ule anachia pasi na imefika.
Umewakodi.
TOD TK Master anajaribu kuingia, anamfinya mtu kama chapati, lakini mwamuzi asema ni free kick, advantage kwa Yanga. Luis Jose Miquissone ambia vipi bwana, how this Akamwambia hau hau na wewe weka hapo tupige kuelekea kwenu.
Alimshika akamkumbatia akapata faida ya kumwangusha. Mwalimu ametoa faida. Cedric Kaze ameweka pozi tu, haelewi moja wala mbili. Aishi Manula anapanga ukuta ule. Kumbuka mechi ya mwisho ya ligi ni Bernard Morrison, maeneo ya nje ya 18, hivi sasa yuko mtaa wa pili, aliiweka katika kamba. Safari tuone ni nani anaweza akafata nyayo ama ataangua maembe. Farid Musa Maliki
Acha tuendelee kuona. Tazama hii, tuko live uwanja wa Benjamin Mkapa, Vodacom Premier League, dabi ya Kariakoo. Macho ni kwa Farid Mussa Malik, left footer mzuri, anaweza kudecide. Farid Mussa anababatiza ukuta. Soft touch, Rally Bwalya, Zimbwe cheza nyuma kwa Joash Onyango Cheng. Zimbwe, Zimbwe Junior tena na mali mguuni, anamwekea Jonas Gerard Mkude, Nungu Nungu, Mohamed Hussein Zimbwe Junior anamwekea sasa mzee wa Locomotive French Chama, Captain Boko. Zimbwe wanagongeana pale, Bwalya anapambana sasa, Luis Jose Miquissone, Miquissone Luis Jose ana maindi, lakini kipenga cha mwamuzi kimeshasikika. Wananchi hao wanapepea. Ditram Sapong Yasin, fouls 3-4 mpaka sasa, dakika 22. Dabi ya Kariakoo, Lamine Moro, TOD Tichon Dude Mukoko Tonombe anamtafuta TK Master, mpira mrefu sana umeshavuka touchline.
alikuwa anapiga long balls, lakini hesabu zake hazikuwa sawa. Mukoko Tonombe, nyota ambaye tayari ameifungia Yanga mabao mawili akijiunga msimu huu kutoka AC Vita ya kule DRC.
Hii pressing ya Yanga si mchezo mchezo.
Na wako makini wanapopoteza mpira, wamekuwa kama mbwa mwitu hivi kujaribu kutafuta kwa kasi. Pressing inaanzia juu na imewapa faida mpaka sasa dakika 22.
Serge Pascal Wawa, Shomari Kapombe sasa, super defender amevutwa, ni foul. Shomari Kapombe analalamika bila shaka, anasema mchukulie hatua zaidi bwana. Mwamuzi Abdallah Mwinyi mkuu anaambia doze doze, ndenge nini?
Alikuwa anaenda Shomari Kapombe, Ditram Nchimbi akashindwa chini, akaamua kukimbilia juu, ameshika bega akamweka chini. Mpira wa faida kwa upande wa Simba. Shomari Kapombe mkali kama pilipili, nje kidogo ya 18. Bado mipira hii hatujampata mtu ambaye atawafanya wengine wasione kwamba ni vizuri kuendelea kuifanya madhambi nje ya 18. Foul zote zinapigwa zinaishia kwenye ukuta wa watu. Sasa ni Luis Miquissone Jose.
Acha tuone mambo yatakuwaje hapa. Rally Bwalya anakataliwa. Bwalya tena anataka kuzunguka pale, Ditram anakataa vyema.
Kuna faida ya kumtumia Ditram upande huu, ana pressing, kuna Shomari Kapombe, lakini Jose Luis Miquissone anatokea huko. Kwa hiyo Yasin Mustafa anapata faida ya kufanyiwa marking kuanzia juu, licha kwamba kuna wakati anafanya madhambi kama alivyofanya muda uliopita.
Jonas Gerard Mkude, Shomari Kapombe, Luis Jose Miquissone, Shomari Kapombe washakatiwa umeme ule. Ditram Nchimbi anabembeleza, anajaribu kufungua tubo lakini anazuiliwa njiani, obstruction na Serge Pascal Ndevu Sultani Wawa.
Alipona mpira akawa anafanya safari, Seji akamwambia hapana, usituharibie kibarua chake, akakaa njiani na foul inaenda kwa faida kwa upande wa Yanga. Ditram Adrian Nchimbi.
Yasin Saleh Mustafa amechezewa foul in favor kwa Yanga. Luis Jose Miquissone alikumbana na chuma kikoli moto na Yanga wameshaanza. Bakari Nondo Mwamnyeto, pacha wake Lamine Moro captain. Goal kick, dakika 25. Cedric Kaze anaambia rudi nyuma. Mukoko Tonombe, Faridi Musa, mwamuzi anasema twende advantage play hiyo, lakini wameshaanza Yanga haraka haraka. Faisal Salum Feitoto Abdallah pembeni kule sasa, Yasin Salim Mustafa. Yasin anamwacha Luis Jose Miquissone, kapiga makofi tu kapeti la uwanja wa Benjamin Mkapa. Miquissone ambaye acha tuoneshe kazi sasa. John Raphael Bocco anaficha mali, anamwekea pembeni Larry Bwalya. Luis Jose Miquissone anaficha, anamwekea pasi ile, mwamuzi anasema free kick. Mukoko analalamika, mwamuzi anasema chunga chunga papa, subiri Simba apige hapa papa.
Matumizi makubwa ya nguvu kutoka kwa Faisal Salum baada ya kupoteza mpira ule, akamfanyia madhambi licha ya kwamba alipiga pasi, lakini kwa mara ya pili akaja akafaidika kuukomba. Mwamuzi akasema hapana, tunarudi pale, achana na advantage. Faida ni kwa upande wa Simba. Juma Mwambusi, kocha wa zamani wa Mbeya City, yuko katika bench pale na ashahudumu Yanga kama kocha msaidizi na Azam FC pia chini ya Hans van der Pluijm.
Nafasi hiyo kwa Simba Sports Club, mabingwa watetezi wa VPL Vodacom Premier League, wanapiga free kick kwa mara nyingine tena. Nani atafanya maamuzi ya kikubwa, maamuzi ya kiume? Anaweza kubadili scoreboard. Metacha na kodoa macho, yuko Chama Miquissone na Sergi Pascal. Kuna maarifa ambayo wanataka kuyafanya, hapana shaka amefanya mazoezi wakijiandaa na mpambano mkubwa kama huu. Watapiga kivipi? Sven amewapa mbinu zipi? La tusote Chama, Chama tena anarejesha. Yanga amekuwa na nidhamu kubwa ya ulinzi, lakini wanapopoteza mpira wana press kwa nguvu na kutibua mipango ya Simba. Imekuwa ngumu sana Simba kumwaga maua lile pira biriani, leo pira carpet, pira busat, pira malumalu, carpet la wananchi linatembea, lakini bado ni 0-0. Sergi Pascal anamwekea Joash Onyango Cheng, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Chama anapambania mali ile, sasa ni Zimbwe Nungu Nungu Mkude Jonas Mzamiru Yassin. Angalia pressing ya Yanga ambavyo inatibua mipango. TK Master Tuisila Kisinda anatoka kwa spidi, wow, mwamuzi anasemaje? Ni mkwaju wa penalty in favor kwa Young Africans. TK Master kwa mara ya kwanza anahusika kwenye moment kubwa ama tukio kubwa katika dabi ya Kariakoo, anasababisha mkwaju wa penalty. Joash Onyango Cheng anashangaa, yuko chini, nafasi ya dhahabu hii. Tazama James Samuel.
Alienda kwa spidi, Joash Onyango akasema usimtanie, akaweka konga lile, akajikuta amemfanyia madhambi. Hii spidi ni ya Usain Bolt ama ni nani? Akamshika, lakini ilikuwa ameanguka. Kama unaangalia picha za marejeo, madhambi ameyafanya, ndio mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty. Spidi ya Tuisila Kisinda inaenda kuwa na faida kwa upande wa Yanga. Joash Onyango Cheng Nyota wa zamani wa Gor Mahia amefanya blocking tatu mpaka hivi sasa, kadi ya njano ya kwanza, lakini haya madhambi aliyoyafanya hivi sasa mwamuzi anaamuru mkwaju wa penalty.
Acha tuone tena katika marejeo, manake kumekuwa na heka heka kiasi. Yuko pale Michael Sarpong akitokea kwa mara ya kwanza katika mechi dume, sikukuu kwa wapenzi wa soka, mechi ya dabi ya Kariakoo. Wananchi wako na vibe kubwa. Look at this. Michael Sarpong amebeba matarajio ya Jangwani
Penalty ya mwisho ya Yanga ilipigwa na Tuisila Kisinda mchezo dhidi ya KMC,
na aliweka kambani.
uwanja wa CCM Kirumba pale.
Nafasi kwake kuweka bao la tatu msimu huu, bao la kuongoza kwa Yanga probably, wakati Steven Babrok akiwa ametoa macho tuamini kinachotokea, macho yake yanaona tofauti na watu wote ambao wako hapa. Aishi Manula mara kadhaa ameonyesha hodari sana, umaridadi wa kucheza mikwaju wa penalty, lakini atafua dafu mbele ya Sarpong wakati ameonyeshwa kadi ya njano. Aishi Manula sana. Joash Onyango, jezi nyekundu nyeupe ziko kimya, kijani wanashangilia, wengine wako kimya, pressure inapanda na kushuka, roho zina dunda ti ti ti. Acha tuone hii on space, Michael Sarpong, GM goal machine. Michael Sarpong anaonyesha ubabe dhidi ya Aishi Manula akipiga penalty tamu ambayo inawanyanyua wananchi, wanapata starehe ya soka katika sikukuu ya wapenzi wa soka. Joash Onyango, zile ndevu zile za fadha zinapepea kwa huzuni tu, jasho linamtoka, wananchi wanapata raha burudani. Penalty ya VPN, kasi ya VPN. Kama ulidhani atafunga ataona wachache, kumbe mtandao uko nje nje. Wow, fantastic. Hello, hello, Simba mpo 1-0.
Ametulia, ametazama wapi pa kupeleka, anafunga bao lake la tatu kwa mkwaju wa penalty, akimfunga miongoni mwa makipa bora kwa kusave penalty Aishi Manula. Steven Van Bok mkono shavuni, anawaza dakika 32 Yanga wanachukua uongozi hapa,
Ile mechi ya 2-2 msimu uliopita Simba alianza kwa mkwaju wa penalty, Meddie Kagere akaweka kambani 2-2, na leo mambo yamegeuka,
na ilikuwa matukio yanayofanana.
imekuwa kinyume chake.
Kelvin Yondan alimfanyia madhambi kama Tuisila Kisinda alivyofanyiwa na Joash Onyango, na ilikuwa hivyo hivyo, sintofahamu, nje ndani, nje ndani, lakini mwamuzi ndio hakimu wa mwisho
Yes, kabisa kabisa. TK Master Tuisila Kisinda anaonyesha master wake Sarpong. Ile mechi ya 2-2 baada ya Simba kufunga kwa mkwaju wa penalty, wakafunga bao la pili mapema tu kipindi cha pili, lakini Balama Mapinduzi Kipenzel akachomoa bao kwa shuti kali kweli kweli kabla ya Mobanka kuweka bao la pili.
Deo Kanda.
Ilikuwa ni draw kali kweli kweli, dramatical draw ya VPL. Hapa ni 1-0. Mambo yatakwendaje? Acha tuone hapa. Chama Zimbwe, Mzamiru Yasin Said, Faridi Musa, Faridi Musa weka pasi carpet, pasi busati marumaru yale, anataka kumwaga maua sasa. Yasin Salum Mustafa, nice driving, anamwekea mzee wa turbo Ditram Faisal Salum Feito top dollar. Mwamuzi asema twende twende, anang'ata filimbi. Ndizi Jose Miquissone ana switch kwa Chama yena Mwamnyeto, mzee wa Locomotive Fend Shomari Kapombe, Chama Clatous washaanza Simba haraka. Shomari Mzamiru Yasin Saidi Selemba Zimbwe Junior Mohamed Hussein Kibwana Shomari anauacha Yanga kwa bora sana katika dakika 35 James.
Wamekuwa na mpango na wamekuwa vyema kwenye kutekeleza mpango. Kibwana Shomari umbo dogo lakini akili nyingi, amekaa njiani na Mohamed Hussein amemsukuma, si kitendo cha kiungwana, lakini bado yuko fiti, amerejea katika pichi. Yanga wakiwa wanaongoza bao la Michael Sarpong dakika 32 kwa mkwaju wa penalty.
Feitoto Yasin Salim Mustafa Ditram Nchimbi anaangaisha na kule na akina Joash Onyango na Seji Pascal Wawa Yasin Salum Luis Jose Miquissone Bakari Nondo Mwamnyeto anapindua gia ardhini pale. Mlinzi wa kimataifa wa Tanzania, mwamuzi asema ni foul. Amecheza Papa John Raphael Bocco,
Aligeuka akawa anataka kwenda, Bocco akasema usinitanie, wewe ni kijana mdogo tu. Msimu wake wa tatu katika ligi miwili akiwa na Coastal Union Mangushi, amehamia Jangwani na anaonyesha thamani ya kile ambacho wengi
Josh amemchezea pale pale Kisinda. Sarpong Michael anamwekea Ditram pasi kwa nyuma, lakini bado yupo in control. Josh alicheza kichwa akatumbukiza kete shimoni kwa TK Master, wakati Cedric Kaze katika mara chache anazosimama anaonekana anaelekeza kitu, hasa timu inapopoteza mpira. Bila shaka nawakumbusha kwenda kuzuia mnyanya kwa Simba. Anakwenda kurusha sasa Michael Sarpong. Sarpong amechukua mali ile. Michael Sarpong ndani ya penalty area anakataa vizuri Joash Onyango. Mwamuzi asema ni kona, na Sarpong ambia shangilia.
Joash Onyango licha ya kwamba amesababisha mkwaju wa penalty, ameblock mipira mitano ya hatari kwenye eneo la Simba. Ndiye mlinzi mwenye wastani mzuri wa kuicheza mipira, alimpa mwili lakini akawa mbishi Michael Sarpong. Blocking tano mpaka hivi sasa licha ya kwamba amesababisha penalty.
Yuko pale Faridi Musa Malik, kona ya 4 dhidi ya 1 wataweza kuitumia ni wananchi. Sasa anajaribu kuweka ndani, Maishi anacheza bado ni ekaeka, mwamuzi anamlinda katika nafasi yake. Washaanza haraka haraka. Shomari Kapombe anafungua mapafu yale, yatakuwa mapafu yenye faida. Acha tuone. Luis Jose Miquissone, Konde Boy, soft touch, Bwalya anamwekea Shomari Kapombe. Simba wameshafika. Luis Jose Miquissone weka cross ndani. Zimbwe Junior control ya viwango kweli kweli, magician control. Nungu nungu Mzamir anapenyeza ile kwa Bwalya, wamepoteza mali ile. Yanga wanafungua sasa njia. Ditram yuko na mali mguuni. Sarpong anaokea Ditram, Adrian Nchimbi. Ditram anaupa mwili ule. Ditram blocking nzuri kweli kweli ile. Mzamiru Yassin, ile blocking ni ya viwango vya juu kweli kweli. Lamine Moro Mkoko
Lamine Moro na Bakari Nondo Mwamnyeto, imekuwa ni ngumu kwa John Bocco kupita mbele yao, namna ambavyo Lamine anavyocheza man marking na Bocco au Bakari Nondo Mwamnyeto, Yanga wanaonekana kutakata hapa.
Yanga anamwaga maua tu hapa, wametakata kweli kweli. Dakika 39 wameuchukua uwanja wa Benjamin Mkapa kama mali yao. Jukwani washangilia wao zaidi, maua uwanjani wanamwaga wao, marumaru yale. Wanajaribu kuingia sasa Simba Sports Club. Bwalya Anamwacha Miquissone Bwalya, anamwekea Konde Boy Mzamiru Yassin. Ni kona,
Ilikuwa ni good setup na Mzamiru Yassin alitaka kukumbushia kile alichofanya Mtibwa Sugar, shoot lake, lakini akablock Bakari Nondo Mwamnyeto. Simba wameamka, hawataki kukaa nyuma tena. Kona yao ya pili katika mchezo.
Ni kona hiyo kwa Simba. Mfalme wa Nyika inamiminwa ndani kule, Metacha anacheza. Mzamiru Yassin, goalkeeper yuko chini, Metacha akichezea foul katika eneo lake la kujidai. Mwamuzi wa mpambano Abdallah Mwinyi Mkuu.
Ilipigwa kona ile, akafika kucheza ule mpira, lakini John alikosa balance, akacheza mwili wa Metacha. Ni madhambi amefanyiwa na mwamuzi alikuwa makini kuona, lakini wakati huo huo Lamine Moro na yeye anaenda kupatapata tiba, mawaidha anaendelea. Saidi Hamis Ndemla, mchezaji ambaye alikuwa na wakati mzuri kwenye michezo miwili iliyopita. Wakati huo Olivier amesimama, Vladimir Niyonkuru amesimama pale anafanya mazoezi na kijana, na huyu ndio mzee wa Huyowa HD Master.
Mzee wa Uyoa.
Kuna wachezaji kutoka Zanzibar na kuna Faisal Salum, umeelewa? Ditram wakati anataka kuachia, lakini namna ambavyo amelala ile tackling Mohamed Hussein Zimbwe ilikuwa ni ya viwango, walinzi tayari walishakubali pale, na tulikuwa tunatarajia kuona shuti lile lingeenda wapi.
Vibe ni kubwa sana kwa wananchi, kwa kiwango kikubwa wameuchukua mchezo huu wa dabi ya Kariakoo, mzunguko wa kwanza wa Vodacom Premier League 2020-21. Bao la Michael Sarpong kwa mkwaju wa penalty. Wawa Sergi Pascal, Joash Onyango Cheng anaweka pembeni kule, soft touch, Rally Bwalya, Mzamiru Yassin, Zimbwe. Simba wanajenga shambulizi, nungu nungu, Jonas Gerard Mkude, Mzamiru Yassin anaweka pembeni sasa, Zimbwe Junior anaficha mali bado, Zimbwe anamkia katika line, Jonas Chama, Shomari Kapombe, Chama Clatous. Yanga anarudi tena nyuma, mpira umeshatoka, wanachukua wananchi mali. Mambo ni mazito. Steven ambia vipi, wezi biriani, wezi pira biriani, wewe Chama biriani iko wapi? Mambo ni mazito hapa James.
Anajaribu kuongea na waamuzi kwa kile ambacho Yasin Mustafa amekifanya kwa Clatous Chama. Anakuwa mkali, mpira ulikuwa umetoka, alishapiga pasi lakini Yasin akala zote. Unajua lazima umtishe na ujue kwamba kuna kitu kipo huku. Nafanya madhambi na kocha kama kocha amekuwa mkali kwa kitendo ambacho si cha kiungwana kilichofanyika. Mwamuzi anasema ni goal kick. Mchezo bado una faida kwa upande wa Yanga.
Lamine Moro anaonekana kuchechemea, mlinzi wa kati na captain wa timu ya wananchi Farid Mussa, Yasin Salum, Luis Jose Miquissone, John Bocco, Jonas Bwalya, Chama anajaribu kuweka pembeni sasa, Zimbwe Junior. Simba anafanya mipango ya kufanya biriani sasa ionekane. Mzamiru Yassin, biriani italipa hapa Shomari Kapombe ka cross ndani kule, cheza vizuri kabisa. Simba alijaribu kupiga maua pira biriani kiasi, Kibwana Shomari akamwambia biriani hiyo hiyo, kautoa nje, ni kona, labda mfunge kona kaka. Yuko pale soft touch, super magician left footer Rally Bwalya weka mpira mzuri ndani. Serge Pascal wao wameamua kusalimia mashabiki.
Shots off target ya pili kutoka kwa Serge Pascal Wawa. Kona namna ambavyo zinapigwa kwa Simba, ukiangalia vimo vyao na vimo vya walinzi wa Yanga, wakati huo dakika zikiwa zimeongezwa 2, unaona kabisa kama kona zinaenda kupotea hivi.
Ditram Mzamiru Yassin, Mzamiru Yassin anajaribu kupita katikati pale, shakatiwa umeme lakini foul. Mwamuzi asema elekezwe Yanga. Pressure ni kubwa, mchezo ni mkubwa. Hii ndio dabi ya Kariakoo.
Alikuwa anaenda Mzamiru Yassin licha ya kwamba aliwekewa daluga, lakini Lamine Moro alienda na boko akaweka popote pale. Madhambi yamefanywa na Yanga na Simba wapo kwenye attack. Luis Miquissone pamoja na Clatous Chama. Nani anaenda kupiga? Nani anatafuta assist yake ya 6? Wote wana assist 5, ndio vinara wa kutengeneza nafasi za mabao kwenye ligi.
Jaribu kuweka ndani kule, Yanga hao wanakata umeme na transformer hiyo, wanaondoka nake Farid Mussa kashiziwa foul, kitu ambacho kinaonekana tofauti pengine na michezo ya nyuma.
Joshua Onyango
Yanga wana pesi sana, wana kasi sana James, tofauti na huko nyuma. Bila shaka ni impact ya Cedric Kaze.
na madhambi yaliyofanywa na Joshua Onyango kwa Farid Mussa. Na umeona alikuja. Uzuri wa kuwa mwalimu ni kwamba ngamua mbinu za mpinzani wako na wewe ongezea ubora kulingana na wachezaji wako. Kinachotokea ni kwamba anajua namna gani anaweza akaficha mali ile na kuwafanya Simba wasicheze kwa kuwa wengi kwenye eneo lao. Madhambi mengine anafanyiwa Farid Mussa Mariki, lakini anapaswa kuachia moja tu. Mambo mengi yakiwa mengi unachelewesha hata wenzako pia.
Yuko pale mwalimu, waweza kumwita ticha Mkoko Tenombe. Mwamuzi anasema dakika 45 za mechi ya wanaume wawili, Tanzania Giants Clubs, timu miamba za soka la Tanzania, miaka yote kiitwa watani wa jadi, lakini miaka ya karibuni wakiibatiza jina la dabi ya Kariakoo, timu mbili ambazo zinatoka Kariakoo, Dar es Salaam. Kipindi cha pili uwanjani Benjamin Mkapa, jiji ni la Dar es Salaam, jiji la maji chumvi, jiji tamu lenye raha na karaha, lakini leo ni raha ya soka na tunaelekea kipindi cha pili cha dabi ya Kariakoo. Faisal Salum Fei Toto Abdallah yeye na wenzake wamekuwa na kipindi cha kwanza kizuri. Hassan Dilunga anachukua nafasi ya Bwalya, dakika 45 tu zimemtosha Bwalya.
Na ndicho ambacho mwalimu ameenda kung'amua. Ajawa direct sana Bwalya, tani zimekuwa nyingi, kupiga sana back pass. Mwalimu anahitaji mtu ambaye anaweza kuwa na ufunguo wa kuifungua defense ngumu ya Yanga. Kumbuka leo inakutana
Wakati mwingine wa burudani umefika hapa. Hello, hello, popote pale mlipo, karibuni tena uwanja wa Benjamin Mkapa. Hii ni dabi ya Kariakoo, Vodacom Premier League 2020-21, mzunguko wa kwanza, Yanga na Simba. BM Sauti ya Radi, Mwamba wa Malila, Fahari ya Itete Isuto, niko na James Samuel. Oh, acha tuendelee kuona kama Simba watakuja na nguvu zaidi ilivyokuwa kipindi cha kwanza ambacho wananchi Yanga waliuchukua mchezo kwa kiasi kikubwa. Pira biriani itarejea ama vipi? Mzamiru Yassin anamwekea sasa Kapombe. Luis Jose Miquissone anajaribu kuingia. Miquissone, Luis Jose ameutoa.
Hamza asema goal kick. Ukabaji ule wa Mukoko Tonombe kama ni vita, ambia Luis Jose Miquissone, najua huko si kirongi sana Mura, lakini hapa ngoma nzito. Yuko chini.
Lamine Moro amerejea dakika hizi tu, lakini dakika moja tu imetosha kukaa chini na kuonesha kwamba hali yake ni tete. Maamuzi ya kuendelea au kuto kuendelea ni jambo ambalo unaweza ukawa unalisubiri, lakini option kwenye bench kwa upande wa Yanga wanaye Abdalla Shaib Ninja na Said Juma Makapu. Nani anaweza kwenda kupea pale? Ni wachezaji ambao wamecheza mchezo uliopita na wakaisaidia timu kuondoka na clean sheet dhidi ya Gwambina ugenini kule Misungwi. Lamine Moro, nyota ambaye ameshafunga mabao mawili kwenye kikosi cha Yanga katika michezo 9 ya ligi, lakini ni mwamba ama nyota ambaye ana msaada kwenye safu ya ulinzi ya Yanga ambayo imeruhusu mabao mawili tu kwenye michezo hiyo.
Zimbwe anamtafuta Hassan Dilunga, mpira bado upo kwenye field of play. Dilunga Hassan, nungu nungu, Jonas Gerard Mkude ana switch sasa kwa Miquissone, anakutana Juma Miquissone, anaiba mali ile kitata kweli kweli. Luis Jose Miquissone alichoropoka pale, unaweza kusema
Kamwili kembamba ila yeye ni namba, unaweza ukasema hivyo. Ametoka kwa nguvu kwenye misuli ile. Shots ya kwanza kutoka kwake, lakini ni nje ya 18, inakosa macho, inaenda nje. Jose Luis Miquissone, nyota ambaye kwenye mchezo wa mwisho wa nusu fainali baina ya timu hizi aliweka kambani bao la tatu.
Jonas tena anaokea Mzamiru Yasin Said, Shomari Kapombe, Luis Jose Miquissone anamwekea John Raphael Bocco. Goal kick. Fantastic skipper John Bocco. Wakati huo Selemani Matola ametulia pale tuli.
Aliondoka akaamua kukunjuka, lakini akakosa macho kwenye mpira ambao umeupiga ukaelekea nje. Faida inaenda kwenye mipira ambayo haijalenga lango.
Jonas Gerard Mkude, Mohamed Hussein Zimbwe Junior weka break nzuri, anaonesha ukomavu ule. Joash Onyango Chain, Sergi Pascali Wawa Sultan, Jonas Gerard Mkude nungu nungu, receiving nzuri sasa the plane. Chama Clatous zinamwagwa biriani hapa sasa. Zimbwe Junior weka ndani kule John Bocco. Oh, John Bocco Metacha amefanya save ya viwango kweli kweli, fantastic save.
Ni cross ball ile, Bocco akamiliki Mwamnyeto akapiga kichwa kile, Metacha Boniface Mnata. Shot on target ya kwanza anakataa, inaenda nje, save ya viwango kabisa.
Luis Jose Miquissone piga kona ndefu, Shomari Kapombe Wawa Sultan anamkanyagia back pass, Shomari Kapombe piga break, marhaba marhaba Al Habib. Shomari Kapombe weka cross ndani huku ni John Raphael Bocco. Mwamuzi asema no no no, foul.
Wakati huu anaambiwa amefanya madhambi John Raphael Bocco, ni kama amechaji hivi. Cross nyingine kutoka upande wa kulia, lakini akamtumia Kibwana Shomari kama ngazi na ni makosa. Faida kwa upande wa Yanga. Wakati huo mabadiliko kwenye kikosi, ameingia Said Juma Makapu. Bakari Nondo Mwamnyeto ni skipa kwa sasa akichukua nafasi ya Lamine Moro. Mabadiliko ya kwanza kwa upande wa Yanga, ya pili katika mchezo baada ya Hassan Dilunga kuchukua nafasi ya Larry Bwalya. Tumekosana na tunapatana, nungu nungu, 19 na 20. What a incident au coincidence imetokea kati yao.
Zinafuatana tu pale. Lamine Moro ametoka nje baada ya kupata majeraha. Jonas Gerard Mkude nungu nungu, Mohamed Hussein, Luis Jose Miquissone. Miquissone bado anaficha mali ile, mwamuzi asema ni foul.
Simba wanaamka,
Wamekuja na pressure kubwa kweli kweli, wanawasakama Yanga, na wakati huu ni Kibwana Shomari anafanya madhambi kwa Luis Miquissone na faida inakuwa kwa upande wa Simba.
Mwamuzi asema tulia, doze doze. Simba kwa fasta kweli kweli. Mwamuzi asema vipi? Sikiliza filimbi bwana.
Anaambia sikiliza filimbi mara ya pili hii.
Mwamuzi asema sikilizeni filimbi bwana. Wachezaji wa Simba wanambia shida nini? Tukianza haraka, Luis Jose Miquissone, Konde Boy anajaribu kuweka ndani kule John Afro. Mwamuzi msaidizi ambaye yuko katika goli la kaskazini Abubakar Mturo aliona pale kwamba hakuna ujanja ujanja. Sven van der Broek yuko block hivi sasa, njia zote ngumu, akiwa ameshika kabrasha lake lile kuangalia mipango inakwendaje. Ditram yeye na Wawa anamimina cross huku TK Masa Tuisila Kisinda Kibwana Shomari anamkatia pande ile Faisal Salim Feitoto anamwekea mkokoto Nombe, ameintercept Sergi Pascal Wawa ni kona.
Kipande cha mtu nje ya 18 kimekunjuka. Blocking ya kwanza inafanywa na Serge Pascal Wawa. Ulikuwa ni mpira wenye madhara kama angeuacha, maana shuti lilitoka kweli kweli na Wawa akakataa, anauingilia na unaenda kuwa kona. Kipisi.
Luis Jose Miquissone, angalia wachezaji wa Yanga ambao wamerudi kukaba. Mwamuzi asema ni foul. Wanaonekana wako saba katika eneo lao na wanaongezeka. Mzamiru Yasin, Jonas Kibwana,
Katika michezo 9 iliyopita Yanga amewahi kuongozwa akatokea nyuma na kwenye michezo.
Jonas Zimbwe Junior anawekewa tofali pale na Kibwana Shomari. Joash Onyango Chain weka square pass sasa kwa Jonas. Jonas anaiomba tena, nipe mali hiyo. Nungu nungu. John Rafe Boko ameushika, wananchi wanachukua mali.
Boko alitumia faida ya mkono kaucheza.
Saidi Juma Makapu akichukua nafasi ya Lamine Moro, na ana uzoefu wa kucheza mechi zenye pressure tena kwa kiwango cha juu kabisa. Wanazima vyema kabisa Saidi Juma Makapu, Shomari Kapombe, Mzamiru Yasin, Shomari Kapombe, Aishi Manula, Joash Onyango Chen, Mzamiru Yassin, Saidi Selemba, Hassan Dilunge HD anaficha mali ile, Chama Clatous weka pasi biriani ile, Shomari Kapombe anajaribu kumfinya, mwamuzi anasema ame unawa uelekezwe kwa Yanga na ana mind nini Shomari Kapombe
Tayari mwamuzi ameshasema kwamba ni madhambi.
amehamaki vipi?
Ni mzuka tu wa mchezo. Ditram alikuwa anaenda akawa anapunguzwa akakataa, lakini ukaja akaushika, ikawa ni faida kwake, anataka kuondoka nao. Shomari Kapombe ni mlinzi wa kulia, lakini mara zote kwa sasa unamuona kule kwenye flag anajaribu kupeleka majalo. Faulu ikiwa 12 kwa upande wa Yanga na 17 kwa Simba.
Hii ina faida kwa upande wa Simba.
Yuko pale Clatous Chota Chama, mwite Triple C, mwamba wa Lusaka, anaiweka ndani huku Yanga wanaiba mali. Farid Mussa Malik, mwamuzi asema ni foul, elekezwe kwa mfalme wa nyika Simba Sports Club, le champion wa VPL.
Kiangalia lineup unaona Faridi kama anacheza wide hivi, lakini kwenye kucheza anaingia ndani na amekuwa na msaada kutengeneza balance timu pale inapokuwa na mpira na kujaribu kwenda kushambulia, yeye na Faisal juu.
Dilunga, Yasin Salim Mustafa, Michael Sarpong amempa mwili ule. Michael Sarpong anajaribu kuingia ndani. Sarpong! Kudada tek. Cedric Kaze anashangaa. Faridi vipi?
Alienda akampindua Wawa akakubali, wakati anaanguka akapiga vipas. Farid Mussa Maliki unaweza ukasema ni yeye na nyavu katika sita. Anapoteza nafasi kwa mara ya pili. Ya kwanza ilikuwa kipindi cha kwanza, anapoteza nafasi nyingine kipindi cha pili. Hizi ni nafasi ambazo mchezo ukienda tofauti, kati mmekaa peke yenu, unaweza ukawa na kamzimu kana kupitia pitia hivi kwa kukumbuka hicho.
Jozi mbaya zinakuibukia usiku. Serge Pascal Wawa, angalia Yanga wako nyuma mpira wote. Luis Jose Miquissone. Miquissone anatafuta upenyo, anamwachia Chama Clatous, anaweka pembeni kule sasa Dilunga Hassan.
Unajiuliza mara mbili, wazo la Dilunga ilikuwa ni kutoa pasi ama anajaribu kushoot, lakini ilikuwa ni ndani ya mguu. Unaona kabisa dhamira ilikuwa kupiga pasi, lakini imeshindikana. Kuingia kwake kidogo kumeamsha safu ya ushambuliaji kule mbele. Simba wanakuja tofauti na ilivyokuwa mwanzo, na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni wazuri kwenye kusoma mchezo nje. Mchezo uliopita wakishinda mabao 5 nadhani, mchezo dhidi ya Mwadui aliingia akitokea bench akafunga na kuassist magoli mawili.
Kata umeme ule Mohamed Hussein Zimbwe Junior. Wakati wote Speedman TK Master Tuisila Kisinda uko chini.
Alikuwa anakwenda Mohamed Hussein Zimbwe akafika kalala tackling ile, bahati nzuri gusa mpira ukaenda nje, lakini wakati anakimbia kule Tuisila Kisinda akajikuta amemgonga mwamuzi na kwenda chini. Ana speed kweli kweli. Michael Sarpong licha ya kwamba amefunga tu bao, lakini ana faida pia kwenye mchezo. Anasimama peke yake, lakini ukimletea mipira ameweza kuhold, ameweza kutengeneza nafasi, na hili ilikuwa ni shangwe ambayo aliipeleka kwa wananchi kwa mkwaju wa penalty dakika 31 kipindi cha kwanza.
Ditram Kibwana Shomari, Serge Pascal wa Sultan amechukua mali kibabe kwelikweli. Joshua Nyango Chen, Simba anacheza barazani kwao, Yanga wakijitahidi kupress na kutibua mipango ile. Simba wanaondoka taratibu. Shomari nipe nikupe, Chama Clatous anajaribu kumwekea Hassan Dilunga on space. Luis Jose Miquissone, Mamza asema hapana bwana, acha janja janja, twende twende. Simba anaanza kujenga tena shambulizi. Sultan Joshua Nyango, Nungu Nungu, Jonas Gerard Mkude wana pressure sasa. Simba control zuri ya Zimbwe Junior. Mohamed Hussein anamwekea sasa Jonas Gerard Mkude, safari itafika. Chama Clatous, Zimbwe Junior, Jonas Gerard Mkude, Luis Jose Miquissone, shinga huyo wa Kimsumbiji anaweka kwa Joash Onyango Cheng, anaikata ile nice turn ya Hassan Dilunga, lakini Yanga anajaribu kuondosha katika eneo lao. Mtu wa spidi kubwa kama treni ya SGR. TK Master anamwekea Michael Sarpong, anambembeleza wao, bado anaficha mali. Sarpong Michael anakutana na Nungunungu, anampa miba ile kwamba wendi. Chama Clatous, Simba anataka kufanya counter attack, acha tuone.
Wanakosa support.
Anamwekea Luis Jose Miquissone. Oh, super kweli kweli ile. Miquissone tena bado kibao tu pale, piga mpira wa tobole, Yanga ana clear. Simba anarudi tena, Mzamiru Yassin anawekea sasa Miquissone Luis Jose. Hamza asema twende, acha ujanja ujanja. Clatous Chota Chama, Yanga ameweka msitu kule. Farid Mussa, mwamuzi asimamisha pambano.
Dakika takriban 3 inapigwa saka punch hapa. Msako nyumba kwa nyumba, kijiji kwa kijiji. Ni Simba wanaonekana kumiliki na kutawala mchezo. Kibwana Shomari yuko chini hapa akilalamika kwa nguvu kweli kweli. Alipitiwa na konga lile, lakini mwamuzi hakuwa nafasi nzuri ya kuweza kuona. Luis Jose Miquissone alimfanyia madhambi, lakini kwa pale mwamuzi kuona ilikuwa engo ngumu sana. Kwa shughuli kweli kweli upande huu wa kushoto kwa Simba na upande wa kulia kwa Yanga. Na hii ilikuwa ndo ile ambayo alikuwa anakwenda kautafuta mwili na mwamuzi akasema unaniletea ujanja. Tazama Shomari dakika mwenzie.
Farid Mussa, Saidi Juma, TK Master, Wawa Sultan, Sergi Pascal, Nungu Nungu Jonas Gerard Mkude. Mkude Jonas anamtafuta Luis Jose Miquissone, anajishangaa tu akipoteza mali ile. Bado bao ni 1-0, Yanga wakiongoza dhidi ya Simba. Joash Onyango Cheng, Mzamiru Yassin yeye na Mukoko Tonombe. Mwamuzi anasema ni fair challenge. Farid Mussa Malik ana drive bado ameficha mara, anamwekea katika njia ile, pasi ndefu sana ile, akimtafuta mzee wa Turbo.
Yanga hawana pasi nyingi wakiwa wanaenda kulishambulia lango la Simba. Wanatumia mipira mirefu na speed, lakini Simba wao kama ilivyo hada wanasema lunyas zinapigwa nipe nikupe raha tupate, maua yanamwagwa, lakini mpaka sasa hivi hawajaweza kuifungua defense line ya Yanga inaongozwa kwa sasa na Bakari Nondo Mwamnyeto.
Metacha Boniface Mnata Double M, wao wanajitupa, anaondosha Zimbwe hapa, nimepigwa pira pu butua, twende. Hey. Haya, Dilunga Hassan sasa Simba wanarejesha lunyasi ile. John Raphael Bocco yeye na Mukoko Tonombe, Hamza sema ni foul. Boko anaanza haraka, Shomari Kapombe, Chama Clatous, Triple C Mwamba Lusaka, Jonas Zimbwe Junior weka pembeni, Luis Jose Miquissone, Konde Boy na imimina ndani kule. Yanga wako vyema, wamerudi wote behind the ball. Yanga wanalinda mipango ile. Jonas anamkia Hassan Dilunga, Simba ata block mizizi ile. Luis Jose Miquissone, Hamza sema nyanyuka kaka. Farid Mussa, Michael Sarpong, kuna nafasi kubwa kule, Kashindwa kuitumbukiza. Zimbwe Chama Clatous. Simba wanaanza kugonga sasa kama kawaida, sako kwa bako. Dakika hizi Simba wameonekana kutawala kabumbu hii,
Toka kipindi cha pili kinaanza, Simba wanaonekana kutafuta wanachokitafuta na Yanga wanajaribu kuziba ile mianya, na ukuta wao unaonekana kuwa ni mgumu kupenyeka, licha kwamba Simba wanapiga zile adela adela, wanabembeleza jaribu kupenya. Dakika bado nyingi,
wanakwenda kurusha fasta fasta Simba. Mzamir Jonas Gerard Mkude, Ditram ameutoa wakati Yacouba Songne anatoa maelekezo ya shaka, nataka kuingia sasa. Luis Jose Maxon anamwekea pembeni sasa Joash Onyango. Zimbwe Junior Mohamed Hussein anaficha mali, anaachia Jonas. Mzamiru Yassin one touch, anapenyeza pasi Shomari Kapombe. Shomari weka ndani kule, sabu zimeharibika za Triple C.
wanaliandaa malango kweli kweli, lakini Yanga ni kama wamepanga tofali hivi, wameweka ulinzi madhubuti. Simba wanakuja kweli kweli kwa mipango ile ile, pasi zinapigwa kulia na kushoto. Ona Yanga wanafanya mabadiliko. Rasta Yacouba Songne aliyeanza kwenye mchezo uliopita anataka kuchukua nafasi ya mtu.
Yanga wameweka tofali, wameweka basi sasa. Shida ya kucheza mpira huu wa kuweka tofali ama basi, unawakaribisha wapinzani kwako zaidi na wanakupa presha kubwa. Ni rahisi kufanya makosa, unaweza usifanikiwe kile ambacho unakitaka. Na anatoka Michael Sarpong.
Mfungaji wa bao pekee katika mchezo, dakika 68 zinamtosha, anaenda kukaa katika mbao ndefu na Yacouba Songne, Rasta huyu ambaye aliimbwa sana, mchezaji wa zamani wa Asante Kotoko, shawahi kucheza dhidi ya Simba hapa kwenye Simba Day, anapata nafasi ya kuanza na uwanja huu alifunga, ana bao moja tu kwenye ligi na alifunga hapa dhidi ya Coastal Union. Yakuba.
Yanga wanajitahidi kulinda kwelikweli, lakini Simba lazima wawe na tahadhari pia, kwa sababu wanaweza akafungwa ama wakajikuta wanapata athari kwa mtindo wa counter attack. Nafasi nzuri sasa, Faridi Musa wanaambia wadogo, mimi kama nyani mzee tu nimekwepa mishale mingi kaka, hapa uingii. Wametoa mpira wenyewe Simba, pressure. Matola anashangaa, paka ndefu nazo zinashangaa. Zamir vipi? Wananchi wanakwenda kurusha. Dakika sasa takriban 20 zimesalia kufika 90. Yasin Salum, Chama Clatous, Mzamiru Yassin anayetap kumtafuta Dilunga Hassan. Mzamiru Yassin mara pili anapoteza pasi.
Pasi za kunyimana fomu zile ligi daraja la 4 ile.
Ditram Duma shapoteza mpango sasa, Simba anachukua mali ile. Mzamiru Yassin achia moja ile, Kapombe, Hassan Dilunga, Chama Clatous anafichua mali. Chama bado anapambana kuchukua. Mukoko Tonombe anazima kwelikweli, lakini anakataliwa pale. Kibwana Shomari, ulinzi mzuri kutoka kwake Jonas. Wanalalama wachezaji wa Simba.
Ya njano anaonyeshwa mtu pale na John Bocco anasema vipi Jonas?
Jonas Mkude anaonyeshwa kadi ya njano kwa mchezaji wa tatu kwa upande wa Simba. Alikuwa anaenda kama alikuwa na useti hivi kwake, tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ameushika na faida amewapa Yanga. Kadi ya njano labda ni maneno kurushiana, kwa sababu
Chama Miquissone Chama Jonas Gerard Mkude anaokea pembeni sasa, Mohamed Hussein Zimbwe Junior, Clatous Chota Chama Triple C Jonas. Yanga wameweka matofali, wameweka block kweli kweli. Simba akituma message hawafiki na message zenyewe hazifiki,
Faisal Salum Feisoto aliondoka akaondoka. Kuna wachezaji wanatoka Zanzibar kuja kucheza, lakini kuna Faisal mmoja ajaribu kuondoka.
kwamba Faisal ni Faisal tu.
Yeah, Faisal ni Faisal tu, hawezi kuwekwa kwenye mjumuisho wa wachezaji wanaotoka Zanzibar kucheza.
Kidume kweli kweli. Faisal Salum ni kiungo hodari kweli kweli, kiungo wa kimataifa wa Tanzania. Fei Toto Abdallah Ditram anajaribu kuangalia, anajaribu kuizungusha ile. Metacha yuko fasta kweli kweli.
Aishi Manula.
Aishi Manula Metacha tena ametokea wapi Simba? Asalala. Shomari Kapombe, Luis Jose Miquissone, Jonas Zimbwe Junior, Chama zinagongwa sasa pasi zile. Yanga ameweka tofali kule. Shomari Kapombe anaficha, anaiacha pembeni sasa. Hassan Dilunge HD anaweka pasi HD kumtafuta Luis Jose Miquissone. 1-2, ngoma inainuliwa ile. Simba anarudi tena, Biriani is back. Acha tuone kama itatimia. Zimbwe Junior anaweka cross ile. Oh, Shomari! Simba anagonga, wanaachia moja, nipe nikupe raha tupate, lakini Yanga ameweka matofali.
Delaying ya Yasin Mustafa ilitaka kumpa nafasi Shomari Kapombe, aliluka vizuri kwa hesabu nzuri, lakini target yake haikuwa nzuri, mpira unaenda juu. Mohamed Hussein kutokea upande wa kushoto amekuwa akitengeneza nafasi nyingi, lakini namna ya kuzitumia sasa ndio unakuwa mtihani.
Yacouba Songne anajaribu control. Yakuba bado, Yakuba tight ankle, lakini pia kulikuwa na mtu wa pembeni ambaye alizuia seti ya Yacouba Songne. John Raphael Bocco na wawili, anaweka mguu shoka Chama Clatous. Hamza sema, oh, Faisal, fantastic, fantastic, anakatia umeme, ni foul kuelekezwa Yanga. Fei Toto Abdallah Fei, mwamuzi ametoa kadi ya njano ile,
Alitaka aweke, kwa anataka kumuibia, amefanya madhambi baada ya kupiga tani ile, amepiga huku tukutane 50 kwa 50 na Jonas Mkude akaonesha nge taka kumuibia mwamuzi pale, mwamuzi akawa mjanja kung'amua janja ya Faisal Salum, na tayari mkononi ana kadi ya njano.
anamwangalia tu pale Faisal Salum akiwa pale pale kwenye stretcher ama machela ile, mwamuzi anamuonesha kadi ya njano.
Aliondoka mbele ya Mzamiru Yasin, lakini Mkude akaenda kufanya cover. Kwa namna ambavyo ameingia kwa ni 50 kwa 50, kaingia kwa kuhatarisha usalama wa mwenzake.
Yacouba Songne anampa mwili, mali itakuwa iko kwake. Yakuba anajaribu kuingia, Mwamuzi anasema twende Tripsam namna gani? Piga pasi ngumu sasa kwa TK Master. Anajaribu kucontrol. Ngoma inakuwa nzito. Dakika 14 nzito za dabi ya Kariakoo. Kuna mtu aliweka mguu shuka bila shaka.
Amebutua mpira umeenda nje. Refari tayari ana kadi ya njano na Simba wanalalamika. Hassan Dilunga ameenda. Tuisila Kisinda pata kadi ya njano, fanyia madhambi Jose Luis Miquissone. Aliubutua ule mpira na mguu wake ukaja ukatua kwenye mwili. Amempiga brush ile, watoto wa mtaani wanasema dangerous play.
Dakika 13 sasa. Shomari Kapombe, Mzamiru Yassin, John Raphael Bocco cheza metacha. Anaondosha pale Mukoko Tonombe. Mali bado ipo kwenye heka heka. Zimbwe Junior
Yasin Mustafa amechagua kubutua, lakini alikuwa na uwezo wa kuanza na wenzake. Kwa pale Mokozi amekuwa ni Metacha Boniface Mnata, ameonyesha kwa nini ana clean sheet.
ushapoteza Yacouba Songne. Kuna wachezaji wawili wa Simba, watatu wanaanzia, kuna namna takwenda, labda Yacouba Songne anakwenda pembeni. Ameliacha goli mbali. Kuna mwenzi anaomba TK Master. Tuisila Kisinda anaamua kumwekea sasa Faisal Salum. Feitoto aishi. Manula anakataa. Yanga anacheza kwa counter attacks. Farid acheza pasi ya kivivu kweli kweli. Jonas Gerard Mkude Nungunungu anaitap ile kumtafuta Zimbwe Junior, nice control. John Raphael Bocco anamwekea Zimbwe. Zimbwe tena. Zimbwe anasaka Bako. Kwa Bako anawekewa pembeni sasa Hassan Dilunga. Mpira mrefu ule, goal kick.
Simba wanakuja, Yanga wanalinda. Ile safu imara ya ulinzi inakutana na safu kali ya ushambuliaji, lakini safu imara ya ulinzi mpaka hivi sasa imekaa upande wake, maana hawajaruhusu nyavu zao kutikiswa. Safu kali ya ushambuliaji bado inaonekana kuwa butu. Simba na Yanga, dakika ya 79, uongozi ukiwa kwa wanajangwani. Wekundu wa Msimbazi bado wako chini, wana dakika 11 za kujiuliza hapa.
Mohamed Hussein Zimbwe Junior bado anafikiria. Chama. Mipango bado inakuwa ni mizito. Wakati wa Zawadi Mauya anapewa maelekezo na Cedric Kaze, akitaka kutoa maelekezo mazuri kwake, bila shaka anataka kumpa nafasi katika mchezo huu ambaye naye itakuwa ni mara ya kwanza kucheza dabi ya Kariakoo. Yanga akifanya usajili mkubwa, wachezaji wapya wengi kwa udhamini wa GSM, wakileta wachezaji ambao wamekuja kupambana na wanaongoza mpaka sasa. Hamza sema rudisha pale, vipi? Miquissone, Jonas Miquissone ameunasa. TK Master Tuisila Kisinda Speedman, kuna nafasi pale sasa. TK Master anabembeleza. TK Master, hii kesi yake ni ya nini James?
Spidi yake kama anaenda hivi, Kama aendi lakini anaenda. Amekuwa na kasi na amewapa tap Simba. Mpira ulikuwa unaenda nje lakini Aishi Manula akahakikisha. Joash Onyango aliugusa ule lakini Aishi akaja akafuta pia. Kumbuka pia ametoka, kasi yake ikaenda ikasababisha penalty na Farid Mussa yuko chini katika machela ile, huku mwamuzi akiwa ameshika kadi ya njano na ndo anaenda kutoka Farid Mussa. Tafsiri ya mwamuzi ni kwamba ulijiangusha makusudi kunipotezea muda wangu, nenda nje, waache watu wapambane. Dabi yake ya kwanza Farid Mussa Maliki anaiacha timu yake ikiwa inaongoza, lakini katika nafsi yake anaweza akawa anajutia nafasi ya dhahabu ambayo ameipoteza kwenye mchezo. Jose Luis Miquissone hapo lugha gonga na mnaelewana kweli Kireno. Ni nafasi nyingine ambayo aliingiliwa vibaya na Saidi Juma Makapu, lakini mwamuzi akamwambia ulijirusha. Alienda chini Saidi Juma Makapu kwa kama amecheza mpira, Luis Miquissone akawa ameanguka kwa mbali. Zawadi Mauya ndani, Kaze anaenda kugongelea misumari kwenye ukuta wake ambao anaona Farid Mussa alikuwa anasababisha madhaifu. Zawadi Musa.
Faisal Salum weka ndani kule. Bakari Nondo Mwamnyeto alipanda, kichwa chake kile ni off target, kona 6-4. Yanga wakipiga nyingi mbili zaidi na Simba wanaanzia nyuma sasa. Jonas Gerard Mkude, dakika zinazidi kwenda takriban 8 sasa, Yanga moja. Wananchi wana burudani hapa wakiongoza, lakini presha iko juu, hawajui hatima itakuwaje katika dakika 90 za mchezo huu wa dabi ya Kariakoo. Mechi nzito hii mpaka sasa, goli la Michael Sarpong kwa mkwaju wa penalty linadumu. TK Master, Tuisila Kisinda.
Weza kufanikiwa kumbabatiza na imekuwa kona nyingine, kona ya saba kwa upande wa Yanga. Tuisila Kisinda anaonekana kuwa ni mwiba mkali na mashambulizi mengi ya Yanga yanatokea upande wake.
Nafasi hiyo kwa Yanga, Aishi Manula na walinzi wake wanahakikisha kila kitu kiko bien. Faisal Salum Feitoto Abdallah ana kontrol ya Kuba Sini, lakini anaondosha John Raphael Bocco. Dilunga Hassan, Yasin Salim, Saidi Juma Makap, Wawa Seji, Zimbwe Mkoka Tonombe, mzee wa kuzima. TK Master anakataliwa na Zimbwe Junior. Dakika 6 to go.
Yanga ni kama wametoka nyuma hivi, mpango ni kwamba kama kuwafukuza Simba kwa sasa wanakuja, wakati dakika nyingi walikuwa wamekaa nyuma. Kibwana Shomari anaenda kurusha mpira ule, nyota ambaye amekuwa na wakati mzuri upande wa kulia huku.
Faisal Salum anaokea pembeni huku sasa. TK Master anainyunyiza ndani, wao wanaondosha. Jonas Gerard Mkude Nungunungu, John Raphael Bocco anaificha, anamwekea pembeni kule Asa Dilunga. Dilunga bado. Shomari Kapombe anajaribu kuondoka katika njia. Shomari Kapombe, nafasi nzuri sasa. Mzamiru Yassin, oh, weka mkwaju ndani huku. Hamza sema warushe Simba, wanasaka hapa kitu. Shomari Kapombe anajaribu kuingia. Shomari Kapombe, Nondo anasema vipi? Pressure ni kubwa sana, kona.
Shomari Kapombe amewaka muda wote, yuko kwenye kibendera, ametengeneza mashambulizi karibia mawili au matatu. Wingi wa wachezaji wa Yanga kwenye penalty box unaokoa. Kwa mara ya kwanza anarejea kucheza dabi baada ya mwaka mmoja kupita akihamia kutoka Yanga kwenda Simba.
Inamiminwa kona ndani kule. Never.
Prejudge football. Kamwe usiwe una maamuzi yako, usiwe na matokeo mfukoni, usidhani unajua sana mpira, usije na script kuhusu mpira wa miguu. Simba Sports Club wanarejea mchezoni. Mfalme wa Nyika ana level scoreboard 1-1. Sasa ni nyekundu, sasa ni nyeupe. Dar es Salaam inakuwa ni ya Simba kwa muda. Hatimaye Joash Onyango tabasamu inaonekana. Joash Onyango alisababisha penalty, anafunga yeye, super defender, what a header! 1-1. Never prejudge football. Hii ni football mpaka dakika 90 zishe. 1-1 Derby James Samuel
Ni nafasi ya sita anatengeneza ama assist kwa wanakuja tena Simba.
inamimina ndani huku nje.
Joash Onyango anasawazisha makosa yake hapa baada ya kusababisha penalty wakafungwa goli lile lile. Anaenda kuruka mbele ya walinzi wa Yanga na kusawazisha Joash Onyango. Dabi amezizoea, ameshacheza kati ya Gor na FC Leopards, na hii ni dabi yake ya pili kubwa Afrika Mashariki.
Dilunga Hassan anajaribu kuweka ndani, John Bocco Ali Manusura asalala, sura zimewashuka wananchi, jasho linatoka. Mtu anasema lete hapa, enga chifu yuko wapi?
Walipoa na kama wanaondoka hivi, alimkimbia Makapu akaja akaupitia mpira ule, lakini hesabu zake zimeenda tofauti na umeenda nje. Lakini ilikuwa ni nafasi ambayo John Bocco alikuwa anataka kuandika bao la pili. Cedric Kaze kiti ya kikaliki amesimama dakika 88 baada ya uongozi wa muda mrefu. Simba wanarejea mchezoni.
Ibrahim Ajib anamwekea Hassan Dilunga, Dilunga anabembeleza, Dilunga anakata ndani, Ticha Mkoko Tonombe anachukua, amempasia adui au mpinzani wake. Simba anakwenda Chama Clatous anajaribu kuificha pale, lakini Bakari Nondo Mwamnyeto ameweka tofali.
Ameblock vizuri na mpira umetoka, umekuwa na faida. Chama tani nzuri akaingia eneo la hatari wakati anaenda Bakari Nondo Mwamnyeto anamwambia sikutoka Tanga kuja kucheza hapa, anakaa njiani na mpira unaenda nje. Goal kick kwa upande wa Yanga. Clatous Chota Chama Junior, mwamba wa Kitwe Zambia, anaonekana, lakini Luis Jose Miquissone anakuwa kinara kati ya top assist wa ligi baada ya kutengeneza bao la Simba la kusawazisha, assist 6.
Ditram sasa anafungua turbo, anakatiwa umeme maridadi. Marhaba, marhaba, marhaba. Joash Onyango mtu chuma kwelikweli, anamwekea pasi tamu biriani. Simba wanaacha mali ile, kibao kimegeuka. Yacouba Songne anajaribu kuitapu ile, Faisal Salum,
Ilikuwa ni nafasi nzuri, pinpoint pass ambayo ameipiga. Mpira una kasi kweli kweli.
hakuna kumeza mate. Luis Jose Miquissone, Chama Clatous, pira biriani limerudi. Simba anajenga shambulizi, anawekea katika nafasi ile, anaigusa, what fantastic! Hassan Dilunga, blocking nzuri ya Nondo Mwamnyeto. Sasa ni wananchi wanaambia na sisi pira busat kapeti, acha twende. Yacouba Songne one against one na wawa yule Yacouba Songne anamwekea katika space. TK Master, TK Master ana block. Zimwambia vipi, twende tupige mguu shoka hapa.
Zimbwe ana block kwa upande wa Tuisila Kisinda, lakini Yanga walizima shambulizi lile. Bakari Nondo Mwamnyeto kile ni chuma kweli kweli. Anaonekana Faisal Salum ndo anaenda kupiga kona. Inawezekana ikawa ni nafasi ya mwisho kwa upande wa Yanga, dakika zikiwa 90, 2 za nyongeza, 90 za mwamuzi zimeisha.
Ni kona hiyo, Faisal Salum weka ndani kule, Simba wanaondosha katika eneo la hatari, wanaanza kujipanga. Dilunga inaweza kuwa ni counter attack yenye mafanikio. John Bocco anaweka katika njia, Mauya anakata umeme ule. Mukoko Tonombe Anamwashia pembeni sasa mzee wa turbo Ditram Nchimbi, Ditram on space, Aishi Manula anacheza vyema kabisa. Jonas Mkude, sekunde zimesalia kuamua dabi ya Kariakoo. Kibwana Shomari anakataa. TK Master, usidhani unajua sana kuhusu football, lolote linaweza kutokea. TK Master on space, anajaribu kuweka ndani huku Duma anapotea maboya. Jonas Gerard Mkude, Classical mechi dabi ya Kariakoo, 1-1 on scoreboard. Game imekuwa open, Yanga amefungua sasa njia. Faisal Salum Feitoto Abdallah, Cedric Kaze anashika kichwa.
Nilisema kuna Faisal mmoja, ile shoot ambayo amepiga nje ya 18, Aishi Manula amekataa. Sekunde tu zimebakia, inawezekana ikawa ni nafasi ya mwisho na ya dhahabu. Alipiga na kama angezembea ilikuwa inaenda kukaa, lakini Aishi anamwambia hapana, si kirahisi namna hiyo. Faisal anacheza, Faisal tena kwenye kona.
Faisal Salum Feitoto Abdallah anajaribu kuweka ndani kule. Oh, pambano limemalizika. Classical match, classical match, ubora mkubwa kwa timu zote mbili. Pira biriani dhidi ya pira kapeti, pira VPN, pira busati, pira marumaru la wananchi. Michael Sarpong akiweka bao la kuongoza, lakini Joash Onyango ana level scoreboard. Mpira miguuni mpaka dakika 90 zimalizike. Usije na script ya matokeo kwamba yatakuwa hivi. Usidhani unajua sana kuhusu football. Hakuna aliyetarajia.